Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACTWazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alisimamishwa kwa siku 5 kutofanya kampeni na ZEC, ameanza tena kampeni zake kwa kuwahutubia wananchi katika wilaya ya Mjini. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Akiwahutubia mamia wanachama, wapenzi na wakazi wa majimbo ya Mtoni na mengine katika wilaya ya Magharibi ikiwemo jimbo la Mwera, Maalim Seif ameahidi Wazanzibari kwa serikali yake itahakikisha na wapatia wananchi umeme mbadala wa uhakika na wa serikali ambao nishati hiyo itakuwa bei kwa nafuu.
Tatizo kubwa la umeme, ndugu zangu, ni kwamba hatuna chanzo chetu wenyewe cha umeme. Tunategemea umeme wa TANESCO, umeme wa bara. Kama pakitokea matatizo Dar es Salaam na Unguja hamna umeme. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa serikali yetu inayokuja tutajitahidi kufanya vyanzo vya umeme hapa hapa Zanzibar.
Aidha, Maalim Seif Sharif ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho amesema moja tatizo la wananchi wa Zanzibar ni ukosefu wa nyumba za kuishi za kisasa na kutokuwepo kwa mpango miji bora, kitu ambacho serikali yake imepania kuliondosha. Huku naibu katibu mkuu na mgombea wa jimbo la Mwera Nasr Ahmed Mazrui amesema jimbo hilo ni mali ya ACTWazalendo.
Na mpango maalum
Kabla hatujaenda huko na.
za kisasa, nyumba za kileo, sawa sawa. Na nyumba hizo wewe utakaa, utalipa kodi, tena kodi ya chini kabisa, sawa sawa.
Jimbo la Mwera ni jimbo ambalo kwamba ACTWazalendo watalichukua mapema siku tarehe 27. Au nasema nyinyi mna wasiwasi? Nyinyi mna wasiwasi? Bora msiwe na wasiwasi.
Huu ni mkutano wa kwanza wa Maalim Seif Sharif baada ya kumaliza adhabu ya kusimamishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kukiuka maadili ya kampeni. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.